Remove his people's isms from all the earth. Verse 9. In that day,
Neno lako linasema mahali wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lako katika hali yako.
Na ve na vata wa kũsembea kũthokya nthĩnĩ wa maisha maku.
Maandiko yanasema jina lake ni ngome imara,
Maandĩko wathũkũmĩte wĩa
na watu walikuwa wanakuja kwake kwa wingi.
andũ mayũka kwake kwa wingĩ na noete
Amechoka, akataka aende ng'ambo ya pili ya mto,
ethĩwa ayenda kũinga sina kũinga na ũmwe
na akaambia wanafunzi twende ng'ambo ya pili.
atavya amanyĩw'a make tũinganĩsye mũingo ũla ũngĩ
Na wakielekea safari hiyo, maana yeye ni mwanadamu, alikuwa amechoka.
na maendete kyalonĩ kĩĩ nũndũ nĩ mũndũ.
Kukainuka mawimbi,
Mbivilia yĩtwĩa nĩkwookĩlile itulumo,
ikatokea dhoruba kuu ya upepo na mawimbi, yakapika chombo hata kikaanza kujaa maji.
kwookĩla iseve nene, iseve na itulumo kyakunĩla ngalawa mpaka yambĩĩa kusũa kĩw'ũ.
Watu ya leo nasema nini?
Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ enda kwasya ata?
Hata tukiwa na Yesu,
Ĩndĩ twĩ na Yesu
hata tukiwa tunaandamana naye katika safari,
ona twendanĩte nake kyalonĩ
we have our own shares of troubles.
twĩona
La Kenya imepigwa sana.
nthĩ ĩno yitũ ya Kenya nĩkũnĩtwe mũno.
Watu wengi wanafikiria juu ya corona.
Andũ aingĩ maendete no Kenya yĩsĩlĩte maũndũnĩ,
Maana kumekuwepo na drama.
no Kenya yĩsĩlĩte maũndũnĩ
Maana kumekuwepo na drama. Watu wengi wakapoteza mali.
na andũ aingĩ maasya syĩndũ syoo
Maana ng'ombe na mbuzi na ngamia nyingi zilikufa.
nũndũ ng'ombe, mbũi na ngamĩle nĩnakwie.
Kati ya hizo zilizokufa zilikuwa za watu wa Mungu, watu ambao wanaendanishwa na Mungu, wanaitanishwa na jina lake.
O isu inakwie inaĩ sya andũ ma Ngai, andũ ala maendanasya na Ngai, ala metakuwa ingĩ syakuwa nĩ kĩw'ũ.
Zingine zikasombwa na maji. Bwana asifiwe.
Mwĩnataĩwe
Na sasa tunaongea habari ya corona.
na itwende na ũnena ĩũlũ wa korona
Corona imeacha watu wale wanafanya katika hotel industry,
na mũno mũno ala mathũkũmaa mahotelinĩ
maana hakuna watalii wanaingia Kenya.
nũndũ atalii mayũlika Kenya.
Katika maisha tutarajie mambo ya aina hiyo,
Thayũnĩ ũũ witũ tweteele twĩkwatye maũndũ ta asu
hata tukiwa tunaitanishwa na jina la Yesu.
ona ketha nĩtũwetanĩw'a na ĩsyĩtwa ya Yesũ.
Maandiko ambayo tumesoma ilikuwa ni safari imepangwa na Yesu mwenyewe, na upepo havikuwaogopa.
Maandĩko ala tasoma kyaĩ kyalo kya ĩndĩ kĩtulumo na iseve iyamakĩa.
Biblia yangu inaniambia hivi, mateso ya wenye.
Mbivilia yasyo wia mwĩnataĩwe.
Bwana asifiwe. Wanafunzi wamejifunza jambo,
Amanyĩw'a make maiseve na itulumo syookĩla
walijua msaada wao unapatikana wapi.
mamanye mavinda angĩ etaĩte
Hata wakati mwingine namuita mama.
ona mavinda angĩ aita inyia
Niliona wakati mwingine, wakati wa Kibaki kulikuwa na kakilipu, walimuita Yesu, wakamwamsha.
mamwĩtie Yesu.
Mwamuja.
Wakamwambia, Mwalimu,
Mwamwita mwalimu wenatayo.
si kitu kwako.
Ti undu kwaku.
Walimuita Yesu.
Mamwita Yesu.
Nataka nikwambie kwamba kuna haja ya kumuita Yesu.
Enda ukwia kana vena vata wa kwita Yesu.
Katika kitabu cha
Amen. Tumepokea.
Kuwa na lini ya kusimama na kazi yako na pamoja na kazi yao. Asante kwa maana Mungu utatenda kupitia kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini.
Ula musyai kekite nesa. Uma Ilovi. Nisikie nookie kuu ambaye wai matete undu mekie kaseo ingi. Wenda mbui attachment. Wala mbui attachment Weru TV. Ndukuka.
I want to welcome our sister.
All over the world. And so we are grateful to the Lord for the lifting of the lockdown, especially in these five districts, five counties in Kenya. It was difficult, I know, but at least we are grateful again to the Lord that we are able to meet again. And my prayer is that it will go down so that we have the freedom for everyone to come. And we pray that as it has shown the drop, it is not going to increase. Amen. And that's our prayer, so that everybody will be able to come and worship and fellowship together. So, welcome your friend in the church.
Basi atukethanie nginya ke muthenya vakuvĩ naku.
I know those who are watching us outside the five districts cannot understand how we have been feeling when we cannot come together.
Ala methukĩĩsya no matonya kindu tuna tunewa tutena mwanya wa kuka vamwe,
But now we want to thank God that He has given us this chance.
lakini tutumia ndani yenu tumenga muthei
Let us pray as a thanksgiving.
ekaitutunga mũvea.
Everlasting thank you that you have given us this opportunity to meet.
Ili tutumia
That there are some of us who are not able to come.
na tukimanya kana kwi amwe maitu matatonya kuka,
We also understand there are many who are in the hospital.
ona angi me masivitali.
The situation in India is going out of control.
Ngimanya muno ona undu kuendee nthini wa nthi yonthe ve na kulea kumanya kwa
The Lord that was the see the big line.
na kwĩkĩlekana kwa Yesu
It is very unfortunate for people to see.
na
You come here because of something, because of
na
what
akolu ya kanisa
It is not the will of God that we don't meet.
atikwĩmana vamwe undu angi maikete
So the reason why we don't meet, it has nothing to do with God, healing of the nations,
na kwĩ ũcio
and that we shall and see.
na twĩthĩwe na ũthei wa kũtania kũka vamwe na amanyĩw'a
Feel the warmth of one another and feel the warmth of the presence of God.
witanania mutia mumo ora ungi na mutia wa.
Alphonse Wambua, chairman wa Men's Fellowship kikao cha Isinga. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa maana tumepata nafasi nzuri ya kukongamana pamoja ili tupate kufanya ibada pamoja baada ya kukaa kwa muda mrefu, muda wapata wa mwezi mmoja bila ya kukutana. Hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, pia tunaishukuru serikali yetu kwa ajili ya kutupea hiyo nafasi. Tunaelewa kwamba si mapenzi ya kiongozi wetu wa nchi kufunga makanisa. Hili ni jambo linafanyika ulimwenguni kote, na tunaelewa kwamba ni kwa ajili ya kulinda uhai na maisha ya wananchi. Lakini tunashukuru kwa maana tumepata nafasi siku ya leo, na ni maombi yetu ya kwamba huu ugonjwa utaendelea kuteremka na uishe, ili ya kwamba tukapate kuwa tunakongamana na kupata kuinuliwa kiroho kila wakati. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu apate kutupa nafasi nzuri ili ya kwamba tuwe huru, tusiwe tunaogopa ugonjwa, apate kuponya nchi na maisha yaendelee kawaida. Asante. Ningetoa mwito kwa wanaume ya kwamba waingie kanisani. Naelewa kwamba wakati mwingine wanaume ni watu wa shughuli nyingi kwa ajili ya kutafutia familia, na pia naelewa wanauoga. Ninaomba ya kwamba waache kuogopa. Kanisa tumeweka na tunafuata taratibu ambazo tumepewa na wizara yetu ya afya. Wasiwe na uoga, wakuje tu sanitize, tukae, tupeane nafasi distance ambayo tumeambiwa, na tupate kumwabudu Mungu bila uoga.
Jina langu ni Justus Mutua, mimi ni muumini hapa Redeemed Gospel Church Kangundo. Nina furaha mpwito mpwito siku ya leo kuona kwamba tumepata nafasi kuwa katika ibada. Tulikuwa tumedata sana mambo ya ibada kwa sababu tulikuja tukafungua baada ya muda mrefu na kukaa kidogo tena kumefungwa. Kwa hivyo sisi watu wa hizi zone tano ambazo zilikuwa zimefungwa tunafurahi sana kupata kwamba tumepata mwanya. Tunasema kwamba rais Mungu akubariki sana serikali, na tuendelee kuachilia kanisa, maana katika kanisa tunapata suluhisho ya mambo mengi. Pia ukiangalia pale pa kanisani tulikuwa tumejipanga vizuri, tumeacha ile nafasi ambayo inafaa. Na tunaamini kwamba kanisa likiendelea kudumisha ile mikakati ya Wizara ya Afya, tunaweza kuendelea kuabudu tu bila kufungiwa tena, na tutii kile ambacho kinafaa, ili tukienda kuitia jina la Bwana tunajua kwamba Mungu ndiye suluhisho ya mambo haya yote. Na ombi letu kubwa ni kwamba hii corona Mungu aendelee kuiondoa kabisa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Captain Wycliffe Makomboti, Salvation Army Officer, ama tuseme mchungaji wa kanisa hili la Jeshi la Wokovu Isinga. Nataka nimshukuru Mungu, nimshukuru Rais kwa kuona ni vyema japo kuwa janga la corona lingalipo, atufungulie makanisa. Tulikuwa tumesikia upweke, tumekosa nafasi ya kumuita Mungu, maana tunaamini Mungu ndiyo mweza wa yote. Hata katika janga hili la corona, akiwa upande wetu, tuko side ya washindi. Kwa hivyo tumefurahi na we don't take it for granted kuona kwamba tuna nafasi ya kupata nafasi kuwa katika nyumba ya Mungu. Na jinsi umeona kanisani watu wamefurahi. Ushauri nitapeana kwa viongozi wa makanisa ni kwamba tufuate protocols ambazo zimetolewa na idara ya afya, hasa tuwe na kituo ambacho tunaweza kunawa, tuwe na sanitizer, tuwe na mask, to keep distance. Haitakuwa vizuri tuwe kanisani tunamtukuza Mungu na sisi tuwe a walking menace, tuwe ndio watu wa kuambukiza wengine. Mungu wetu ametupa idara ya afya, maana yeye ni mponyaji, alikuja ili watu wawe na uzima na wawe nao teletele.
Kwanza majina yangu naitwa Pearson Kadhenge, ni mshirika wa hili kanisa la Kangundo. Kwa kweli tukiwa nyumbani tulikuwa tuna huzuni sana. Kwanza tulikuwa tunakosa ushirika na wetu kama sisi wa Kristo katika kanisa hili, na pia katika hali ya huduma ilikuwa kwa kweli ni tuna hamu sana ni lini tutarudi ili kupata ushirika pamoja na wapendwa tulio pamoja na wao. Tangazo la jana limetufurahisha sana, maana kweli ilikuwa ni hamu yetu sisi na ni maombi yetu, na kweli Mungu amesikia kilio chetu. Leo imekuwa siku ya furaha kurudi tena hapa kanisani na kuabudu pamoja, na tunafurahi na tunaomba hali hii iendelee kama tunavyotarajia katika maisha yetu ya kiroho.
Kwa majina naitwa Susan Mbithi. Mimi ndio Home League Secretary kwa kanisa letu ama kiongozi wa kina mama. Siku ya leo nina furaha ni kwa maana tumerudishwa kanisani kwa ajili ya kuabudu. Ilituchukua muda wa mwezi na siku chache, lakini tuko na kila sababu ya kusema ni asante. Pia tunasema ya kwamba kulingana na vile serikali inahitaji tuwe na sanitizers, tuwe na maji ya kunawa mikono, tupimwe joto, hiyo yote kila kanisa watu wazingatie. Na pia tuzingatie pia masaa yale serikali inataka. Na hakika kwa pamoja tutamuinua Mungu kama nchi, tutaomba pamoja na Mungu hakika akiwa mbinguni atasikia maombi yetu. Asante.
Kwa majina naitwa Zipora Mwanthi. Mimi ndio city wa kanisa, kumaanisha mweka hazina wa kanisa ili la Salvation Army. Niko na furaha nyingi moyoni mwangu kuona rais wetu ametufungulia kanisa kwa huo muda ambao tumekaa tukiwa nje ya kanisa mwezi mmoja na wiki zingine juu. Lakini uzuri watu wa Mungu wamekuwa wa maana sana, kwa vile sana sana kwa idara yangu ile ya kuwa mimi ndio mweka hazina, tulikuwa tunafanya hilo jambo kupitia mitandao. Kwa hivyo simu zetu saa zote washirika walikuwa wanatuma pesa zao za zaka, kila kitu ilikuwa inafanyika kwa mtandao. Kwa hivyo tuko na kila la kusema asante kwake Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuonekania na tumekuwa tukiendelea na kufanya kazi ya Mungu. Kwa vile licha ya kila jambo lazima kazi ya Mungu iendelee na kutendeka. Kwa hivyo tuko na kila sababu la kuendelea na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa huo umbali ametutoa, na hakika tunaendelea na kuenda mbele. Jeshi letu Mungu akaweze kulibariki. Asante.